Kuna kitu kinachoitwa Lifestyle Center ambacho kinategemea asili. Nimesema nini? Wenzetu wanakiita nature. Ukishazungumzia nature, hakuna nature ambayo mwisho wake sio Mungu. Ni mpango wa asili ambao Mungu amewekeza kwa kupitia mawakala wake wa asili wa uponyaji. Ina maana ukiyaishi hayo katika huo mpango wa asili, ina maana wewe uko vizuri, unajikinga na maradhi. Na ndiyo maana mpango wa Mungu ni kinga ni bora kuliko tiba. Haleluya! Ina maana kwamba unapoyaishi hayo maisha, ambapo mfano wa kwanza ni huu kwamba katika Mwanzo 3 mstari wa 18 Mungu akasema mtakula mboga za kondeni. Haleluya! Na tukazigawa katika mafungu matatu. Mboga za kondeni tukasema ni mboga tulizozoea kuzilima, na kwamba katika mboga hizi tayari humu ndani kijani tu hii, unapoangalia hii rangi ya papo, hiyo ni dawa inayotosha. Haleluya! Kwa mfano tukiongelea kuhusu hii hapa, kwenye ganda lake tayari kuna dawa, dawa nzuri ya saratani. Ukitaka basi menya ganda, ule ganda, kama hutaki utupe hiyo mbegu, utupe cha ndani, lakini usimenye ganda ukala kile cheupe cha ndani. Sijui kama unanielewa. Yaani Mungu ametupatia hivi, na hii yote hii aliyotupatia ni neema yake. Lakini kuna miti aina nyingine ambayo ni miti ya matunda, mtakula mboga za kondeni. Sina muda wa kuelezea, lakini wote tunafahamu kwamba majani ya mpera ni dawa. Haleluya! Na sina muda wa kuelezea, lakini tunajua majani ya mpapai ni dawa. Haleluya! Kuanzia kwenye virus, kwenye bakteria, kwenye dengu, kwenye malaria, kwenye takataka zote hizo, hivi vitu ni dawa. Lakini hapo mwanzo katika ulimwengu usiokuwa na dhambi, Mungu alitupatia matunda akasema tutakula kama chakula. Tujifunzeni kula matunda kama chakula. Matunda yanaliwa na mbegu zake, lakini matunda yanaliwa kama chakula. Haleluya! Mungu ametupatia matunda kama chakula, sio matunda na chakula. Mungu na atusaidie sana. Mpango wa kinga ungekuwa makini kutoa elimu cha kwanza kama hii tunaotoa, na mafunzo ya namna ya kuviandaa na namna ya kuvila na ni saa ngapi viliwe, basi hii ingetusaidia sana. Na cha pili ambacho mpango kinga unataka ni utunzaji wa mazingira. Watu wa Hedaru, tukitaka kuyaishi maisha yenye afya njema, ni lazima tuyatunze mazingira yetu. Fanya kampeni hata nyumbani kwako hapo nje, weka hata mti mmoja. Ukipata ile hewa safi, basi unajiongezea wingi wa siku. Haleluya! Yaani utunzaji wa mazingira inakuwa ni katika mpango wa kinga. Na huu mpango wa kinga ungekuwa makini sana kama ungekuwa umepewa kipaumbele kutengeneza vyakula vinavyosindikwa bila kutumia kemikali, basi na maana afya zetu zingalikuwa ni nzuri. Usindikaji ni kitu gani? Yaani kuanzia ilivyotoka hapa, yani unapo process yoyote, mchakato wowote wa kuanzia hivi lilivyo, ule ni uchakataji. Kwa hiyo kama tungeweza kuchakata hizo na zikafikia hatua ambazo tunazila bila kuziongeza kemikali, basi ingesaidia sana. Sasa hizi lifestyle centers zenyewe kama zingepewa kipaumbele, zingekuwa ni center za mafunzo, na ndivyo zilivyo hata leo. Ni center za mafunzo. Ingekuwa ni vizuri uzitembelee kwa ajili ya kinga. Haleluya! Sio usubiri mpaka ugonjeke. Hizi kazi zake hizi lifestyle center zinasaidia watu waliowazunguka kurudia njia ya asili. Haleluya! Maana huko nyuma kuna njia ya asili lakini tumeisahau. Na kama ni treni ikipita nje ya reli lazima itadondoka. Hasa tusingojee, tumezungukwa na kemikali, maji kemikali, hewa kemikali, vyakula kemikali, kila kitu ni kemikali. Lakini njia yetu ya asili, basi lifestyle center zinatusaidia, na ukijifunza inakusaidia kurudia njia ya asili. Ngoja nikwambie, ukirudia njia ya asili maana yake umemrudia Mungu. Haleluya. Marafiki zangu, katika somo hili langu la mwisho, Sina kitu ninachoweza kukwambia zaidi ya kwamba tumaini linatoka juu. Haleluya. Unapoamua kumrudia Mungu, unalirudia tumaini litokalo juu. Tumaini litokalo juu katika afya yako, ya kwamba Mungu alikudesign kuanzia mwanzo uwe na afya njema. Haleluya. Kwamba Mungu anatamani mwili wako na roho yako vyote viwe na afya njema. Haleluya. Na ndio maana anasema, wapenzi, ninaomba mfanikiwe. Mfanikiwe katika roho zenu, mfanikiwe katika miili yenu. Ndio maana tunataka tuwaze mawazo chanya, maana ukiwaza mawazo chanya, mawazo hayo ndiyo sawa. Hiyo ndio sheria ya Mungu ya afya. Haleluya. Unajaribu kwa nguvu zako zote, unafanya kile unachokiweza leo, kile usichokiweza basi yeye anayeshughulika na yasiyowezekana ndiye unayeshughulika naye. Mpango wa Mungu wa afya hautaki tupambane na yasiyowezekana. Haleluya. Tunapoteza dira tukishughulika na yasiyowezekana. Tunatumia nguvu za kimwili, sijui, mwachie Mungu. Haleluya. Mama Ellen G. White, mama ambaye ni nabii, mwanasayansi mkubwa aliyeandika vitabu vya zamani kabisa, alitoa mashauri haya, akaandika akasema, hewa safi, maji safi, vyakula vya asili, mazoezi, lakini fikra safi. Akasema na wajibu kwa kumtukuza Mungu na kumtumaini. Anasema hao ni mawakala wa Mungu wa utabibu. Haleluya. Hao ni mawakala wa Mungu wa utabibu. Anasema wanaoviheshimu hivyo. Sikiliza ninavyokuambia. Ina maana yeye anayetafuta njia hiyo ya kishamba ya zamani ya kufikiri kwamba afya njema na hewa safi na maji tu na chakula kichwa asili, vyakula vilivyodharauliwa, hivyo ndivyo vyakula vyake. Ngoja nikwambie, anasema anakutana na mawakala wa Mungu wa utabibu. Haleluya. Wanaoviheshimu hivyo, anasema hawatatumia dawa. Dawa kwao, hizo punje za dawa kwao itakuwa ni kitu adimu kwao au kisiwepo kabisa. Haleluya. Na hiyo kuna quotation yake utaangalia katika Councils of Churches. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amesema kuhusu lifestyle centers. Anasema lifestyle centers ziwe ni mahali pa maelekezo. Maelekezo yatolewe ya jinsi ambavyo tunapaswa kula. Watanzania na watu wote kwa ujumla, kula ni sayansi. Haleluya. Tukubali kwamba kula, tusione tu hivi cabbage tukasema cabbage ni chakula, tusione na hizi juice tukaona na hizi mbegu, zote hizi ni sayansi. Tukubali tufundishwe, tusifuate tamaduni zetu. Na ndio maana wana wa Israeli walikosea walipokwenda Misri, wakachukua tamaduni za Kimisri na magonjwa ya Kimisri, lakini Mungu akawaahidi katika Kumbukumbu la Torati, akasema wakifuata maagizo ya Mungu, hayo magonjwa ya Kimisri hayataonekana kwao. Haleluya. Na tumcheni Mungu na turudie njia ya zamani. Lakini tena akasema yapaswa tujifunze ni jinsi gani tunapaswa kunywa. Maji hayanywewi na chakula, maji yananywewa yenyewe kabla ya chakula au masaa mawili baadaye baada ya kumaliza kula. Lakini hilo neno la Mungu linatupasa tujue tunavaaje. Marafiki zangu, hilo ni somo gumu sana na sikutaka kuliingiza huko. Lakini huwezi kuvaa kemikali ukaacha kupata shida ya kemikali. Na hilo naliacha hivyo. Je, kemikali itakuwa ni asili? Kama jibu ni hapana, Mungu anataka tuirudie njia ya asili. Haleluya. Na Mungu anataka tujifunze namna ya kuishi, na tukiishi tuwe tunafanya nini? Jinsi gani tunapaswa kuishi katika mazingira, ni taratibu gani tuzifuate? Hizo taratibu za afya alizotupatia Mungu, alitupatia mashauri hayo mwaka 1908 yaliandikwa zamani, zamani sana. Tulipatiwa mashauri hayo zamani, zamani mno. Na kama tulipatiwa mashauri hayo zamani, basi kuna sayansi ya uponyaji, kuna kutuliza magonjwa na kuna sayansi ya uponyaji. Haleluya. Sasa anasema ziko njia. Mama Ellen G. White anasema ziko njia nyingi watu wanazotumia kwa ajili ya uponyaji.
Ziko njia nyingi watu wanazotumia na sisi tunajua. Kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu wanataka kupona. Kuna watu wanakwenda kunyweshwa vitu vya ajabu. Kuna watu wanafanyishwa vitu vya ajabu. Lakini hili neno la Mungu linasema, anasema moja linalokubalika na mbingu. Haleluya, haleluya. Hata kama unaenda kwa mganga sema haleluya. Anasema moja linalokubalika na mbingu ni lile la kukinga maradhi. Haleluya. Usingojee mpaka ukaenda kufanyishwa mambo. Anasema linalokubalika na mbingu ni lile la uponyaji, lile la kukinga maradhi. Ikiwa watu wataamua kutii sheria za afya za Mungu, asema vidonge havitahitajika, na hata kama vikihitajika itakuwa ni kwa uchache sana. Haya mafundisho yaliyotolewa mwaka 1908 ambayo mengine yameandikwa katika Counsels on mashauri katika afya, mashauri katika lishe, mashauri katika mazingira. Anasema watu wanahitaji kufundishwa, na mimi nawashukuru sana organizers waliopatia watu wote wa Tanzania wote kwa kupitia Hedaru, wakawapatia walimwengu wote, wasikilizaji wote fursa hii ya kujifunza mpango wa Mungu wa uponyaji. Haleluya! Mpango wake ni wa kinga, na Mungu aliamua litokee hapa Hedaru. Anasema watu hao ambao hawatashughulika sana na magonjwa ni watu wanaozingatia kama Mungu alisema majani yatakuwa ni dawa. Uchunguzi wako, haya majani yanasaidia nini? Matunda yatakuwa ni chakula. Matunda kama chakula, na hii mbegu za matunda, kwa sababu vitu vyote hii ni uponyaji, ni kinga, ni kinga, ni kinga, ni kinga, kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kinga. Unakutana saa ngapi na ugonjwa? Kwa hiyo hivi tu unapokula vinaleta unafuu. Lakini pia akaonya akasema watu walao nyama na ambao wanakimbilia majani na kahawa, anasema hao ni lazima watakutana na vidonge. Na kwa sababu ndio mashauri aliyotoa, na sisi mashauri hayo tunatoa hivyo hivyo, kwamba chanzo cha magonjwa, kwamba mtu unapoumwa usiende ukashindilia maumivu ukasema wewe maumivu sitaki kukuona. Anasema unapoumwa kaa chini ufikirie chanzo cha huu ugonjwa ni nini. Anasema ninaumwa na kichwa. Hivi kwa nini ninaumwa na kichwa? Sio kukimbilia kwamba nikachukue Panado, kwa sababu mfamasia mzuri ni yule anayejua kwamba kila dawa ni sumu. Kwa maana hiyo ni kwamba tungekuwa tunajisahidi, kwa nini naumwa na kichwa? Sijanywa maji leo. Unakwenda kunywa maji, umemaliza tatizo. Kwa nini leo naumwa na kichwa? Sijalala siku mbili, nilala msibani. Nikakimbilia kwenye shughuli. Mwili umekuwa hivyo. Kwa hiyo chanzo cha magonjwa, mtu mzuri na mtafiti anapaswa kufikiria chanzo cha magonjwa ili aondoe ugonjwa hivyo. Na kwa hiyo asikimbilie vidonge, kwa sababu hiyo huondoa maumivu tu, na maumivu hayo yanapoondoka, lakini chanzo chake kinakuwa kiko pale pale. Chanzo cha magonjwa, kutafiti chanzo cha magonjwa linakuwa ndiyo suluhisho. Unapoamua kujiingiza katika mpango wa Mungu, kuna fursa zake. Kuna kilimo cha asili, organic farming, kuna lifestyle centers ni fursa nyingine, kuna training centers ni fursa nyingine, kuna restaurant na hoteli ni fursa nyingine, kuna conference centers. Yaani mnaondoka mnakwenda kwenye conference, mko na mkutano wenu, lakini mnakula mnaishi hayo maisha tu. Wiki moja, wiki ngapi, mkirudi mmekuwa wapya. Haleluya. Kuna supermarket ya vyakula vya wakulima tu, hiyo bado sijaiona. Ninaona masoko ya wakulima lakini sijaona supermarket ya wakulima. Hiyo ni fursa. Lakini sio hivyo tu, kuna viwanda vya kusindika vyakula bila kemikali. Mungu natusaidie tufungue macho. Lakini kuna fursa nyingine, kuna lifestyle center, mahali ambapo wagonjwa wanakwenda kuishi, wanafanyishwa hivyo, wanaishi hivyo na wanatunzwa hivyo, kama hii ya Sovavi. Watu mnaweza mkaenda mkafundishwa njia mpya. Lakini kuna fursa nyingine kwamba kuna wauzaji wa bidhaa za jumla jumla, kuna wauzaji wa bidhaa za rejareja, kuna watafiti mbalimbali wa kutengeneza formula mbalimbali, kuna watawala katika viwanda hivyo na katika organization hizo, kuna wafanyakazi mbalimbali, kuna mashule na vyuo, kuna wana mazingira, kuna watu wa bima za afya wanaoshughulika na zile bidhaa pamoja na wanashughulika na kusupport hizo training.
Marafiki zangu, hivi vitu vina fursa bado nyingi. Hatuna sababu ya kuviwekea mkono, tuna sababu tu ya kumtukuza Mungu. Haleluya! Mungu hajatubana, Mungu hajatuwekea mipaka, Mungu ametaka tufanikiwe. Mama zangu na baba zangu wa Hedaru, kaka zangu na dada zangu na wanangu wa Hedaru, Baba Mungu na atulinde sana. Ikiwa ujumbe umetokea hapa, basi makubwa yakatokee maeneo haya. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi.